Sasa katika maisha unapaswa kuweza kuwa na connection. Leo nitakutajia aina tatu za connection ambazo unapaswa kuwa nazo katika maisha. Aina ya kwanza ya connection inaitwa interest based connection. Hawa ni watu ambao wanafanya kitu kama kile ambacho wewe unachokifanya. Kama ni biashara, basi wanafanya biashara kama ile ambayo wewe unayoifanya. Hawa watakusaidia katika kuweza kujua vitu mbalimbali, katika kuweza kujua ni kitu gani ambacho kimeingia. Utaweza kuwauliza vitu mbalimbali na wataweza kujibu, kwa sababu wanafanya kitu kama kile ambacho wewe unachokifanya. Aina ya pili ya connection ambayo unayopaswa kuwa nayo inaitwa achievement based connection. Hawa ni watu ambao wapo level ya juu ambayo wewe unaitamani kuweza kuifikia. Ukiwa na watu wa namna kama hawa, wataweza kusaidia na wataweza kupatia maarifa na ujuzi jinsi gani ya kuweza kupanda, kumove on kutoka hapo ulipo na kwenda katika level ya juu zaidi. Lakini aina ya tatu na ya mwisho ya connection ambayo unayopaswa kuwa nayo inaitwa knowledge based connection. Hawa ni watu ambao watakao kusaidia katika kuweza kukuelimisha, watakao kusaidia kuweza kukupa maarifa. Inawezekana maarifa ya kimaisha, maarifa ya kibiashara, maarifa mbalimbali. Hawa ni watu ambao watakao kusaidia. Kwa hiyo hawa ni watu muhimu sana wa kuwa nao katika maisha.